Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Kweli. Nilienda ama nilienda kutafuta? Nilikuwa naenda kuwatoroka, nilikuwa nawatoroka ama nilikuwa naenda kufanya nini? Si nilikuwa naenda kuwatafutia nyinyi? Unajaribu kuniambia nini sasa? Ati ulienda, ulienda, ulienda. Nilienda kwa ajili ya nani?
Okay babe, wacha mambo mengi. Please, wacha mambo mengi.
Imagine mimi hata sina mambo mengi. Ni wewe ndio uko na mambo mengi.
Mimi sahii ukiniona hata kutoka niingia hapo nimekuwa na stress. Nimejaribu hata sikujua kama utakuja kweli venye nilikucall. Sikujua kama utaweza kukuja kwa sababu mawazo imenijaa akilini. Boni ndio huyo nilijishikanisha na yeye. Boni ndio huyo anataka familia yake back. So wewe nimejaribu kukuomba tu tukue pamoja. Ukaniambia huwezi kuwa pamoja na mimi. Eh, babe.
Usinishike bana.
Sasa niseme aje?
Bibi wa nani sasa?
Nimekuomba tu tukue pamoja. Umeniambia huwezi kuwa pamoja na mimi.
Mimi, unajua wewe okay, wewe ni mama wa watoto wangu, sawa?
Ninahitaji familia yangu back. Okay, tuseme hivi, apart from niachane na Boni utanikubali please?
Umeniita. He. He. Hiyo michezo ni ya kipuuzi. Mi siwezi kufanya hiyo michezo ya kipuuzi eti nikiachana na huyu, nikiachana na huyu, ati nikikubali kuachana, oh kumbe hamjaachana.
Wacha mambo mengi, wacha mambo mengi. Aki please.
Unaona venye unajichanganya? Kumbe hamjaachana.
Mimi Boni amenichezea akili. Ah, mi sikujua kama, okay, nitakosa kushika aje.
Na usinishike, usinishike.
Sikujua kama Boni ako na watoto na family.
Eh.
From the first time alinifichanga. Na kwa sababu ninaona anajihusisha sana na hizo familia zake. So mi nataka unisaidie tu kitu moja. Hata kama unitaki, at least tu watoto. Na pia kama unitaki, at least tu nikuwa nakuona once na unanipea watoto wangu pia. Mimi nitaweza ishi bila hata huyo Boni.
Ah,
Kwa sababu chenye nilikuwa nataka kwake ni pesa na nimeshapata.
ni watoto uwaone ama ni mimi? Mi sina shida. Kwani wewe unapungukiwa na nini usiponiona?
Mimi, wewe huoni venye ninasikia sina amani, niko na stress.
Eh, wewe unapungukiwa na nini? Una amani eh? Una amani. Leo ndio
Wewe umeona kutoka nikikuja hapa nikicheka.
Sasa wewe saa hii ndio unaona huna amani.
Kweli pamoja na nimekumiss, lakini ninahisi bana.
Kunimisi nini wewe unaweza nimisi wewe? Unajua mi hata nakushangaa naona ni yani hujaachaga vituko. Hujaacha vituko.
Nitafanya aje kweli? Najaribu kukuelezea kila kitu ushikanishi.
Wewe kushikanisha nini sasa?
Kwani kushikanisha shida ni nini? Au unataka nikufanyie nini?
Mimi nishikanishe nini sasa? Nishikanishe nini ambacho wewe unasema?
Wewe unataka nikufanyie?
Umfanyie nini wewe huna cha kunifanyia, utanifanyia nini sasa? Huna cha kunifanyia. Kwanza nimekuheshimu. Nimekuheshimu, nimeacha mambo yangu. Sasa hii ningekuwa na watoto wangu hapo, ningekuwa nawachezesha, tunacheza na watoto wangu. Unaniambia ambia hapa. Swala la watoto hilo hakuna. Yaani hilo limebuma.
Kwa mpaka mimi nimechanganyikiwa hata sijui nianze wapi mimi.
Eh. He?
Lakini watoto wangu utanipea tu.
Nani akupe?
Si ni wewe?
Lazima, cha lazima.
Ah, sitaki kuja kwa kilazima, nimekuja kwa upole.
Eh.
Wewe umeona nikikuwa na upole?
Okay, nikwambie hivi, sikiliza. Si nimekwambia kutoka muda. Nimekwambia hivi, mimi sina shida na watoto. Umeelewa? Mimi sina shida na watoto. Shida yangu hapa ni kwamba nimeona kwamba watoto nikishafika mahali
Ayubu, Ayubu. Namna gani ndugu yangu?
oh, niko sawa. Kwani dume gani sasa?
Eh, nisalimie kama ndume. Nisalimie kama uko na nguvu.
Kaa pale.
Eh?
Kaa pale.
Karibu kaya.
Wewe ndio umeniita ama ni bibi yangu ameniita? Unaendelea aje ndugu yangu?
Unajua
Hmm?
mimi sitakagi ujinga.
Ah ah, na ujinga natoka wapi?
Nimekwambia kabisa. Wakati unaniita hata nilikuwa nashangaa sana kwa sababu nyinyi mnafuatanaga kama siafu. Nashangaa huyu ananiambia eti oh, usije na watu, na wewe huyu ni nani?
Sikufuatana.
Ili ni jini.
Mimi si okay. For your information, kitu moja ajue ni kwamba singekuja peke yake.
Lazima huyu ni bibi yangu, ndugu yangu.
Usingekuja peke yako nini?
Kwa sababu mimi sijui hata huyu.
Na mbona mimi ukaniambia nisikuje na watu, nisikuje na mtu?
Eh, nimekuambia usikuje na mtu.
Na unanileteaje huyu mpuuzi huyu ana?
Sasa hiyo inakuuma.
Yeye hajakuja kwa ubaya, amekuja kwa uzuri.
Hiyo inakuuma. Hmm? Ayubu.
Au ni vipi baby?
Mimi nimekuja cha uzuri.
Yeah.
Yes. Kumbuka bibi yangu tumetengana. Unaona? Na nikaita kitu inaitangwa reconciliation. Na hajataka kutoka to reconciliate. You see?
Babe, siletewe soda.
Anataka eh? Mimi niko sawa.
Huyo hajawahi kuacha tabia zake za kipuuzi.
Hata wewe ni utakula kuku. No, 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 no.
Sasa wewe
Ah, usiongee. Mimi siku hizi nimeokoka ndugu yangu.
si ukae basi, si ukae basi.
Siku hizi nimeokoka, sawa?
Wewe umeokoka.
Eh, naona mmekunywa chai, mkakunywa soda, unataka kuku?
Kaa chini babe.
Nikubaie kuku leo. Hmm?
Unajua mimi, ngoja nikwambie kitu.
Eh?
Sina ushamba wa hivi vitu.
Na sometimes unaenda kwa hoteli ya kifahari, si kwa hoteli kama hii brother. Sawa? Unaenda kwa hoteli ya kifahari ndugu yangu. Eh? So, sasa nimekuja tuongee.
Mmekuja kunitusi ama ni nini?
Sijakuja kukutusi.
Alafu ni nini sasa?
Nimekuja kukupongeza. Kitu ya kwanza, umekutana na sisi na umejaribu juhudi yako ukakutana na sisi.
Hajakuja kwa ubaya, amekuja kuongea na wewe.
Hmm? Mimi nimekuja kuongea lile swala la watoto, ndugu yangu.
Watoto wa nani?
Watoto.
Mbona unajisumbua?
Mama ako hapa.
Mbona mnajisumbua?
Na hiyo mambo, wacha nikwambie, sikiza.
Hatujisumbui, tunataka watoto wetu. Si ndio babe?
Sikiza. Wacha nikwambie kitu moja ujue. Nataka kukuambia hivi. Si unajua mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Unajua mimi ni tajiri. Hii mambo ya DNA unashinda kusema kufanya mambo ya DNA, eh? Hata mambo ya kusapotiwa kimuziki. Mimi I can offer 1 million. Mimi nikupeleke kwa production pure and very smart that you will withstand na outstand your produce zako za nyimbo zikuwe za kitaalamu, sawa, na zikuwe za hali ya juu. Mambo ya watoto naweza kupatia 100,000. Wachana kufikiria mambo ya kushinda kufikiria mambo. Na kwa hakika unajua watoto si wako. Nini tunashinda kuvutana?
Hujai acha matusi.
Nini sijakutusi, nimekuja hapa
Hujai acha matusi.
Ameongea na upole.
nikusaidie. Hii uchumi ndugu yangu, uchumi unasikia venye inapeleka watu mbio?
So
Eh? Nimekuja tuongee kama wanaume.
wewe unataka,
Hata ningeambia bibi yangu akae kando kidogo tuongee kama wanaume.
ninakuuliza hivi, unataka kuninunua mimi na watoto kwa milioni, si ndio?
No, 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 no.
Unajua,
Sikununui.
Wewe niache.
Sikununui kwa watoto.
Sishike.
babe, si aumnunui.
Eh? Ni kuelewa hujaelewa.
Yeye ni watoto, watoto ni wetu, si ndio?
Hmm? Yes.
Watoto ni wetu. So tunafanya kumuomba
Watoto ni wa nani? Unajua nyinyi,
Aya,
atupatie watoto wetu.
sikiliza.
nikuulize swali.
Na tumekuja kwa upole.
Kuna swali nataka kukuuliza.
Tumekuja kwa upole. Hatujakuja kwa ubaya.
Kabla mtihani wako usahihishwe, kuna swali nataka kukuuliza. Nani katikati ya sisi mimi na wewe, nani anajua mama, nani anajua baba ya watoto ni nani? Mimi na wewe hatujui. Kwa hakika ile 100% hatujui. Sawa? Lakini huyu hapa anajua. Na wakati unaomuuliza watoto ni wa nani, anakuambia watoto ni wangu.
Haya,
Aya, nikuulize swali. Mimi ni Mkristo, sawa? Mimi ni Mkristo na kabla nilikuwa nimeokoka. Sawa? Nimekuwa nimeokoka. Lakini hii maswala ilikuja, bibi yangu akanipeleka huko akaniwekea makesi, then nikakuja mambo tukasahihisha. Ni sawa? Tukakuja mambo tukasahihisha. Na wewe nataka mambo ya kusema watoto ni wako, mambo ya kushinda kusema mambo ya DNA, wachana na mambo kama hayo. Na uniambie unataka mimi nikufanyie nini?
sikiliza basi.
Hmm?
Unajua nyinyi ni wafanyabiashara.
Wafanye biashara gani?
Sikiliza basi, nyinyi ni wafanyabiashara.
Wewe tumekuita hapa kama si matusi, wewe tumekuita hapa, wewe tumekutana nasi hapa.
Kama wewe. Nisikilize basi.
Tumekuja kwa upole.
Sisi hatujakuja kwa biashara yoyote,
Ndio
Eh.
na ungekuja hata na watoto tushake our hands kama wazazi, tujue venye kutakuwa.
nasema hivi. Ndio nasema hivi. Kama hatuwezi kuelewana mimi sinaweza enda ama vipi?
No, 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 no.
Nisikilize basi. Nasema hivi. Kama wewe unaweza kuthubutu kuniambia kwamba unaweza kunipatia milioni na watoto wangu.
Aya.
Milioni ili niweze kukupatia watoto, si ndio?
Anataka kukusapoti kwa mambo ya muziki,
Msikize.
Hiyo ni mimi nina akili, nina akili.
lakini aache kushindia kutegemea watu sijui nini anafikiria.
Anajaribu kunipa ofa,
Ufanye kitu moja.
Sasa wewe, wacha
anajaribu kunipa ofa ya milioni. Sikiliza.
Ofa, sisi tunataka watoto wetu.
nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
Tumekuja kwa uzuri, si ndio?
Wewe na yule kijana mnashinda kuita J huko kwa ofisi.
Mimi nimemuomba watoto
Eh? Ayo baba, hakuna kamera mmelete hapa.
Kamera gani?
Juu umekuwa dwanzi siku hizi unatembea na kamera kama mwanamke. Eh? Tembea na kioo kama mwanamke. No, no, no.
Unaona unanitusi, si ndio?
Wacha ni sikutusi.
Wewe umeniletea huyo mtu ili anitusi ama nini?
Ah, no. Hebu sikiza nikwambie.
Haya, nimekwambia.
Huyu mtu anaitwa J amekusaidia na nini? Eh? Amekusaidia na nini? Hii mafurugu yote hata tungeitana kama sisi wanaume, tuongee kama wanaume, amekusaidia na nini? Eh? The guy has helped you with nothing. Hakuna kitu amekupatia. At the end of the day anakupeanga nini? Hakuna. No, tu unamkimbizia mambo tu hapo pale. Unamnongonozea mambo.
Sijui mambo ya watoto imefika hivi, imefika hivi. Tena unaenda unapost, niliona umepost mambo ya watoto. Unapost watoto, hauna hakika wala watoto ni wako.
Ah, hata mi sinanga hiyo time.
Hiyo ni nini? What is that?
Kwani mi hata sifuatiliangi.
Aya, wewe kama watoto ni wako, wako na mama.
Ninakuuliza,
Mbona usiletee watoto mama wasalimie yeye?
Si nimemwomba, imagine.
nimekwambia hivi, sikiliza basi, sikiliza
Kutoka nikuja hapa babe, nimekuwa nikimpembeleza tu.
Au watoto saa hii, kama saa hii tuko meeting, wewe umeachia watoto nani?
basi, sikiliza basi.
Ungeandamana na watoto, tuone watoto tena basi uende na wao. Hmm? Haya, mimi ni mtu ningekuchukulia hatua mbaya sana. Hii mambo mnashinda kuniambia mambo ya polisi.
Hebu nisikilize kwanza.
Tulia kwanza. Kwangu ulikuja ukabeba watoto. Sikukupa ruhusa ya kukuja kwangu. Mimi si ati sina nguvu, mimi si mnyonge, sijakufuatilia, lakini nimefikiria kama mwanaume. Hmm?
Mm.
Na kuita behind the scene we talk everything. Not kila kitu tuna reflect kwa kamera, tuna reflect kwa kamera.
Eh, kwa kamera kila saa kitu.
Eh?
Wewe unaona kuna kamera hapa?
Ah, si tumesema
Wakati wewe umekuja unaona kuna kamera?
Hiyo ndo mtindo, hiyo ndo mtindo umezoea.
hakuna, tumesema ndio maana leo tumeamua tukuite kando, tukuongeleshe tu vizuri, au si ndio?
Na nimekuambia leo ni kama umekuwa na fikra. Eh?
Bila kamera yoyote tumeamua leo tukuite kando
Nimekwambia nyinyi ni wafanyabiashara.
Haya,
Kama mnaweza nipiga ofa ya milioni
ili tuweze kukuongelesha.
si mambo ya ofa ya milioni.
niwapatie watoto, wewe unashindwa
Mi
Uko na shida mingi.
nazingatia kazi yako.
ndio nasema
Huyu ako na shida mingi. Kutoka tu sijui hizo wimbo ya unifungue, umetoa nyimbo ngapi?
Nazingatia kazi yako. Mimi si mubinafsi. Mimi si mubinafsi.
haikuhusu.
Babe,
Ah, usiingililie kazi yake. Mimi si mubinafsi. Sawa?
unasaidiwa si ni ofa unampatia ya milioni 1.
Mimi si mubinafsi. Ningekuwa mubinafsi, ningekuwa nimekuchukulia hatua mbaya. A very negative approach. But with all that, nimekaa chini nikaona pesa lazima tukule sisi wenye tuko duniani. To share, we have to share. Si mimi nakwambia ati nakupa hiyo ni kukuboost na kuboost maisha yako. Ukuwe na makanyangio ya kukanyanga. Unashika? Hata kama ni bibi, utamulea kwa mazingira magani? Watoto utalea kwa mazingira magani? Hmm? So, think twice, brother.
So babe, unaona aje?
And then you try to meet Jay.
Babe,
Huyu character anaitwa Jay. Try to meet that guy forever. Sawa? Kama unataka maisha yako ikuwe mzuri.
huyo mtu anakuestia, anakuestia tu time.
Hmm? Si kila mahali umeenda choo kwa kamera, everywhere you go kwa kamera. What is that?
Ati tukitaka kumeet tuna meet nini tunaongea.
What is that? What is all that?
Ngoja niwaambie kitu.
Yeah?
Ngoja niwaambie kitu.
Hmm?
Wewe si una pesa?
Niko na pesa.
Sasa unashindwaje no.
Niambie ndugu yangu. Are you into your senses? Niambie ndugu yangu, tutakutana aje kesho? Eh? Ukuje ulete watoto, wasalimie mama yao, watoto tuende na wao kwa nyumba hivyo.
Maana
Mimi hatukunyang'anyi watoto, na ingekuwa ni hatua, ningekuwa nimekuchukulia hatua mbaya.
mimi kweli, kusema na ukweli,
Ningekuwa nilikuhamisha kitambo sana kitambo na nikakunyang'anya watoto. Lakini even najali mambo yako ya kesho, najali kesho yako.
ametumia heshima.
Huh? Wewe uone najali kesho yako? Sijakuja hapa kwa vurugu.
Ametumia heshima kubwa sana.
Hiyo masaa yote nimekaa tu kwa gari pale. Eh?
Nimekuuliza swali.
Nimekaa tu kwa gari pale.
Wewe haushindwi kutumia pesa kumpatia huyu mpumbavu?
Huyu si mpumbavu bro.
Kwa nini unaniita mpumbavu?
Huyu, na wacha nikwambie kitu moja.
Eh? Ni kipi kinachokufanya ufanye hivyo?
Wakati umenunua mwiko mpya, eh?
Samani kwa kama nimekukasirisha.
Ama uko na hatua ya kununua mwiko mpya, mwiko ile mzee usiitukane. Sawa?
Okay, sikiliza. Nyinyi tayari mlishapendana, si ndio? Hamshindwi kupanga hila yoyote kwa ajili ya kunikabili mimi.
Sasa hiyo ni maslahi.
Umeelewa? Hiyo ngoja nikwambie kitu. Okay, naelewa kwamba mama ndo anayejua watoto ni wanani. Lakini usisahau kwamba huyu pia mimi nimeishi naye, ninamjua fika. Umeelewa?
Unamjua?
Ninamjua fika. So ninaelewa chenye ninapambania.
Unanijuaje sasa? Mimi nataka watoto wangu. Hey, mimi baby, mimi niko na stress mingi sana.
Umenielewa? Kwamba huyu kama aliweza kuja kwako juu ya pesa, hawezi shindwa kudanganya kwamba watoto ni nani. Umeelewa? Hawezi kudanganya kwamba watoto ni wako ili aendelee kuchuma pesa.
Haya, nikuulize
Umeshaelewa?
Mimi sichumi pesa babe.
swali. Kwa hivyo unataka kusema huyu hana kesho ama kesho yangu ndio anamaliza, ama unataka kumaanisha aje?
Mimi sina pesa.
Anaimaliza kesho yako huyu.
Unajua huyu anaongea
Kesho yangu.
Yeah.
na ameanza kuongea na madharau.
Anaimaliza kesho yako.
Kwa unajua niko na biashara ngapi?
Biashara mimi hazinihusu.
Those business
Unafikiria?
Biashara yangu mimi ni watoto peke yake.
they keep on giving birth to money. Wacha nikuambie, zinazaa pesa kuchao. Eh? Eh?
Ona, saa hii hauna kazi, hana kazi, hauna biashara.
Ndugu yangu.
Tumekuja kwa upole.
Sikiza haya, nikuulize.
Mmekuja kwa nani? Nyinyi mmekuja kufanyaje?
Tukuje kwanza, angalia wewe una kazi, una anything, unakulisha
Wacha nikuulize.
Alafu
watu. Huyu anakulisha watoto wangu na nini kweli?
Na wacha nikuambie kitu moja.
Ai.
Huyu
unajua wewe
Unapewa pesa milioni 1 inaweza
bibi yako ni mwerevu.
naweza kukutandika sana, usinitusi,
kusaidia maisha yako yote.
Usimtandike na
usinitusi,
Hapana, maisha yako unaweza
usimtandike. Mambo
usinitusi.
saidika na hiyo pesa.
ya kutandikana ukilete utatoka hapa kiwete. Wacha nikwambie.
Umeshanielewa?
Nimekuambia ukileta mambo ya vita utatoka kiwete.
Mmekuja hapa mmeniita ili muweze kunitusi.
Si mambo ya kukutusi.
Alafu
Haya, tulia nikwambie.
Huyu bibi yako amekuwa akitumia pesa yangu kukulisha. Ushasikia nikiongea? Kwa sala lolote sijaiongea.
Kwa siwezi kula pesa ya haramu.
No, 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 no. Ah, we nimekuwa nikikutumia pesa.
Umeelewa? Siwezi kula pesa ya haramu.
Yeah, umekuwa ukinitumia.
Na sasa ni nini?
Na kama nilikula, nilikula kwa sababu sifahamu.
Ni nini?
Lakini sasa hivi na ushetani wenu, bakini na ushetani wenu.
Na nikuulize. Ah, no, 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 no. You have to admit that you consumed my money. Ulikula pesa yangu.
Sijawahi.
Ushakula.
Sijawahi.
Umeongea hapa ukasema labda ulikula kwa njia ujui kama umekula. Sasa kama umekula hiyo pesa, mimi sikuingililii maisha yako. Tena unamuita mke wako mpumbavu.
Chukua pesa ujisupport, ujisupport kimziki yako.
Saa hii umeanza kujipea kiburi.
Unaona saa hii hata huna pesa ya kutoa hata pesa zingine.
No, no, no. Umeanza kujipea kiburi ya kuchukua watoto wakiwa wakubwa.
Hata pesa ya
Mbona ungechukua watoto wakiwa wadogo uende ukanunulia ile maziwa inaitwa Nal?
hata
Mbona? Mbona?
Ngoja nipigie mtu wangu wa bodaboda aje kunichukua hapa.
Wewe piga mwenye unapigia mtu wa bodaboda. Tena leo utamlipa na nini? Haya, muite, ita taxi ndakulipia. Ita taxi ndakulipia mimi mwenyewe. Bro,
Naona mnanichanganya tu nyinyi.
hatukukuchanganya.
tunakuchanganya aje?
Nani anakuchanganya?
Mnanichanganya alafu mnakuja kunitusi.
Nimekuuliza, amekuja vizuri akakwambia
Siku nyingine usiwahi niita.
Haya. Leo utakula nini? What are you taking for today?
Umeshanielewa?
Utakula nini leo? Unataka kukula nini? Ama unataka kupelekea watoto nini? Nikubaie upelekee watoto.
Mimi sina ushamba. Mimi sina ushamba wa hivyo vitu ambavyo wewe unavisema.
Una ushamba?
Umeelewa?
Umeachia watoto nani?
Sina ushamba.
Nauliza, umeachia watoto nani basi?
Haikuhusu.
Hainihusu.
Hiyo haikuhusu.
Hiyo ni damu yangu bro.
Damu ya nani? Damu yako wewe.
We hivi wewe.
Nenda kwa familia yako.
We hivi wewe.
Umeshaelewa?
Kichwa yako iko sawa, iko salama. Wewe unaacha watoto huko pembeni.
mimi ni mama ya watoto. Nimekuambia
Usinishike wewe, unanishika kama nani wewe?
Hatujui watoto umeachia nani. Eh? Hata angalau ungekujanisha na watoto hapa.
simshiki, achana na yeye, anashindia kusema namshika.
Hmm? Siku hizi umetafuta, labda ametafuta wa kuwashika, wa kumshika.
Eh,
Niliona yule nani anaitwa aje? Yule bibi yangu.
ameanza kumnyemelea.
Ameanza kukunyemelea siku hizi.
Wananyemeleana maybe na we don't know.
Hmm?
Hmm?
Labda nilisikia siku hizi wanaenda
Kuna kitu naitisha.
Usianze kuniletea kiburi hapa. Umesikia?
nilisikia siku hizi wanaenda kuomba sijui huko kanisa gani, sijui pastor gani. Nilisikia, I've heard of that. Sasa acha nikwambie hivi kitu moja. Uko Purity unajua kwa wapi?
Mimi sielewi.
Uelewe.
Umeshaelewa? Mimi sijui. Na siwezi kushughulika na familia yako.
Hujui kivipi?
Wewe si hizo zote ni familia zako.
Babe, wewe kwanza wewe unashindia kuuliza hizo familia.
Si ni familia zako wewe.
Ninajua okay, wewe pia uko na familia.
No, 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 no. Wacha nikwambie, mimi kitu moja najua, kama umechukuana na Purity, kuna kitu inaitwa jasho la masikini.
Usinivunjie heshima. Nimesema usinivunjie heshima bosi,
Jasho la maskini hainanga maana katika hii dunia.
ndugu yangu.
Jasho la maskini hainanga, jasho la maskini haina
Usinivunjie heshima.
Sasa Purity na stori zake zinaingilia wapi?
heshima katika hii dunia. Ah, sawa.
Tumekuja kuomba mambo ya watoto, umeanza kuingiza mambo ya Purity, ndio maana naboeka by the way.
Usiboeke. Ni venye naona amechange tabia, ni kama ana hapa anakupiga sijui nini. We, wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Watoto enda ukuje nao kesho. Na uniambie ni nini unataka nikutendee katika maisha, ikuwe kick start of your life.
Siwe huyu.
Naweza kutendea jambo moja ndugu yangu, ukakaa siku moja ukae chini unikumbuke.
Ngoja basi nikwambie. Ngoja basi nikwambie kitu. Acha nikwambie kitu.
Niambie.
Unasikia? Acha nikwambie kitu.
Wewe unapenda maisha yako?
Wewe si ni mwanaume uko na akili.
Unapenda maisha yako?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Usikuwe na mbio. Wewe si ni mwanaume uko na akili.
Kabisa. Akili timamu.
Kama uko na akili, mchunguze vizuri huyu mwanamke. Kaa vizuri, utagundua hicho unachokipambania, unapambania hewa.
Huyu namjua. Kwa hapo kutoka nimuweke mimba ya mapacha hadi wakati huu namjua, namfahamu vizuri. Ile kitu nataka uelewe wewe. Think about your tomorrow.
Kwa nini unataka kuniharibia basi?
Think about your tomorrow.
Wewe si umesema huwezi, okay, huwezi nipea watu,
Kukuharibia nini?
Think about tomorrow.
unataka kuniharibia huku kwa nini?
Nimesema hivi.
Watoto ni kama dhahabu, na saa hii watoto ni dhahabu kwako. Lakini dhahabu lazima ipite kwa moto. Lazima watoto walelewe mazingira mazuri. Utawalea aje bila pesa ndugu yangu? Na watoto unajua ni wangu.
Oh, so unataka kuniambia hii Kenya yote ni matajiri wote.
Aya, mambo ya DNA, achana na J. Achana na J. We have rich people here in Kenya.
Je, anaingililia nini hapa?
Wachana na J.
Je, anaingililia nini hapa?
J ndo anashinda kukunungunizia mambo ya kuja kunijibu mimi. Kuja kama mwanaume. Unaoenda unalala kwako, unaamuka hauna kibarua, hauna kazi. Tufanye suluhu mambo yako kwanza upate kazi. Then mambo ya watoto we solve later. Kama mwanaume kaa chini, think, kaa chini ufikirie. Yeah?
Okay. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie ndugu yangu.
Kwanza mmenipotezea time.
Time,
Mmenipotezea time.
Hatujakupotezea time, tunaomba watoto.
time,
Sikiliza, mmenipotezea time, alafu mnakuja kuniambia vitu ambavyo hata havieleweki.
time. Sasa
Umenielewa?
Mimi ninaomba
Sijakuharibia time.
Mmefanya nini?
Ni wewe hutaki kuelewa.
Mmefanya nini?
Ni wewe hutaki kuelewa.
Alafu
Kwa kikao zote zenye tumekuwa nazo, nishakuja kwa unyenyekevu hivi?
alafu alafu
Sijai kuja.
na leo unakuja na heshima na
Mbona hoja zangu hutaki kujibu?
hoja zako zipi?
hataki kusikiza.
Alafu
Mambo ya watoto, the principle
Mbona amekaa mna heshima?
siwezi kukusikia. Oh, kaa basi nikwambie kitu.
Unataka aje? Unajua tuko na right ya kudai watoto
all about children.
Kaa
wetu.
We are talking all about
nikwambie kitu basi.
Sasa inakaa ni kama tumempembeleza sana, hataki kusikia chenye
children.
Sikiliza basi,
tunamaanisha.
Ah, huyu ni mwanaume ako na
watoto hampati,
Basi mimi nahitaji watoto wangu.
akili timamu.
hautapata, na we hautapata,
Unajua wewe unashindia unafikiria utapata.
Ndugu yangu.
hamtapata.
Ni kipi kinachofanya ung'ang'anie?
Haya, umeniambia nikae chini.
Ni wangu, ni watoto wangu,
Ah.
Kivipi?
na niko serious kukuongelesha kwamba ni watoto wangu,
Huyu
Uko sure aje?
ninajua, niko sure.
Wewe ndio mama yao. Wewe ndio
Mimi
mwanaume ako sawa.
mama yao.
ndio nakwambia,
Mimi ndio mama.
Hapana.
ninakujua.
Watoto wewe hata wana sura yako utaanza kusema ni wako, una nani anayefanana na yeye?
Wachana we. Umeniambia nikae chini uniambie.
Nataka kukwambia hivi kwamba labda nimalize kesi ama nimalize tuseme kikao hiki.
Eh. Eh.
Anashindia kusema nini?
Kikao utamalizaje na ndio nimeingia mimi?
Kushindia kusema watoto. Utamalizaje?
Sasa sikiliza basi, mimi watoto sina shida na watoto. Unajua ninachopambania ni nini? Ninapambania haki, na hiyo haki
Haki gani? Haki gani?
Haki gani?
ndo ninayoitafuta.
Kama haki yako ni umaskini na bado uwe ni maskini.
Wewe kitu ya kwanza yeye hana pesa za DNA.
Try saa hii hauna pesa ya DNA.
Eh?
We J, mambo ya J, mambo ya kushinda kukwambia atakusupport.
Kinataka ni kama kinataka kushindia kuchangiwa changiwa changiwa.
J ako na pesa ngapi?
Nani kakwambia?
Kama
Umesikia wapi?
Ako na pesa ngapi?
Umesikia wapi mimi nimesema kwamba nataka kuchangiwa?
anashindia J J J J J J.
Umesikia wapi? Ni wapi uliposikia wewe?
J sasa unashinda kufuatana naye.
Babe,
At the end of the day that guy will miss you.
mimi nakwambia hivyo wewe Mashati, nitaweza
We, hebu niachie.
No.
Unajua nitakutandika.
kushika vibaya. Okay, wewe mimi sitaki michezo yako.
Si mambo hatujakuja mambo ya vita.
Unajua naweza.
Hatujakuja mambo ya vita kwa sababu unajua
Kaa ndugu, kaa.
Unasikia?
tumempembeleza sana ni kama vile
Unasikia?
Leo hatujakuja mambo ya vita.
hasikii. Hai.
Na usinishike wewe.
Ni
Leo hatujakuja mambo ya
Umesikia?
sawa babe, lakini nimempembeleza
vita.
Siku nyingine usiwahi kunipigia simu.
sana na watu.
Wewe.
Wewe, mimi nitakupigia simu kila time nikitaka.
We. Nao usiongeze kumpigia simu kila time.
Utampigia nani? Haitawahi shikwa.
Mimi okay, naweza mpigia kwa sababu ako na watoto wangu.
Haya, wacha nikwambie. Wewe unashinda kufuatana na J.
Okay, nimesikia.
Wewe nikikusikiza hivi,
Usinishike. Ai.
vita tena. Wewe nikikusikiza uko na akili kuliko J. Uko na akili sana kuliko J.
Unajaribu kunipanga.
Na ni mazingira gani? Mimi sikupangi. Umetolewa Tanzania na shida. Riziki ndio imekutoa huko, ukakuja huko.
Nikakuja
You have to sit down and you think twice like a man. Kaa chini ufikirie kama mwanaume. Ni nani tajiri anakuita muongee mambo kwa meza? Ingekuwa ni tajiri mwingine, angekuwa amekupiga mateke, akakunyang'anya watoto, then you are deported to Tanzania. Huko unarudishwa huko.
mimi ni tajiri pia.
Eh? Wewe ni tajiri.
Tajiri.
Wewe si tajiri.
Wewe tajiri kivipi?
Wewe si tajiri. Umaskini wako huyu anaosimulia ni wa ukweli.
Mimi umekaa nikose nikuje kupata watoto wangu wamekonda.
Sikiliza basi nikwambie.
Eh? Mazingira yenye unakaa na watoto, hiyo mazingira ni ya kiumaskini.
Babe, haki babe, mimi nataka kitu moja.
Sikiliza, nimesema hivi.
Hata naweza tamani unisaidie, wewe nyamaza wewe.
Hamjanisikiliza. Kelele basi.
Nataka unisaidie venye nitapata watoto wangu. Haki kweli.
Haya.
Watoto tutapata. Kwanza tusikie, unajua huyu jamaa na try kukuelimisha.
Nisikilize, si mnataka watoto haya, si unataka watoto kutoka kwangu?
Na try kukutoa kwa shida, poverty.
Sikiliza basi, sikiliza basi.
Poverty bro.
Sikiliza, si mmesema hakuna matusi, hakuna ugomvi, si ndio?
Umetoka huko mbali. Hakuna mtu anatusi mwingine, but poverty it is a reality.
Haya, basi
It is a reality and it is a real thing. Aya, ongea.
ngoja basi nikwambie.
Ongea.
Nimesema hivi, mimi najaribu kupambania haki yangu.
Haki gani?
Na kwa sababu watoto wako mikononi mwangu, sikiliza basi.
Haki gani? Hakuna shamba uko nao Kenya, haki gani?
Watoto si wako mikononi mwangu. Na mimi ndio ninaweza kukwambia bwana, watoto hawa sio wangu, ni wa kwako. Sasa mimi
Utaniambiaje wewe
Mimi ndio mama.
nitakapofanya DNA,
hauna mfuko ya kubebea
Mimi ndio mama.
sikiliza.
watoto. Huyu ndio mama.
Mimi ndio mama.
Ndo nasema hivi.
Na mama amesema kwamba watoto ni wa huyu.
Hata DNA ikienda kufanywa lazima akue.
Ndio nakwambia hivi, ndio nakwambia hivi. Nitakapofanya DNA nikajiridhisha mwenyewe kutoka kwa moyo wangu.
Hii akili yako fikiria kabisa.
Pesa utatoa wapi?
Hii akili yako fikiria.
Unajua mimi niko na mambo mingi ya kufanya. I have many things to tackle at the end of the day. Pesa utatoa wapi?
Kwanza hata baby unataka kumpatia hizo pesa, hizo pesa
Sihitaji pesa yako ya kufanyia DNA. Umeelewa?
Yeah.
zenye unampea hata badala ajisapoti na mzee.
Kama mnataka watoto mtanisubiria mimi.
Wewe hata kwanza ninaongopa hizo pesa usipewe ukafanya DNA badala
Wewe
Naomba hivi.
ya unini ujisapoti kimziki.
Naomba hivi. Hii pesa ya DNA, hii pesa ya DNA, wacha nikusupport kimuziki.
Kama baby unataka usimpatie hata kwanza.
Na usahau mambo ya DNA.
nimekwambia hivi.
Ama ulete watoto kwangu then tufanye DNA kitu hapo.
Usifanye mambo na DNA. Usikubali kumpatia pesa afanye DNA.
Wakati maisha yako imejisimamia, hata watoto wakipatikana ni wako, bado utakaa nao, you will be having money to cater for the children. Sawa?
Hata najua naweza enda kuongea na daktari adanganye watoto ni wake, sio wako, ni wa my baby hapa. Sawa?
Nani anaweza danganya?
Wewe huyo.
Nyinyi ndio mnaweza hongana. Ndio nawaambia mtanisubiria mimi.
Ongana kivipi?
Umeelewa?
Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Mtanisubiria mimi nifanye DNA.
Aya,
Nikishajiridhisha kwamba watoto sio wa kwangu, nitakupatia kwa amani, kwa sababu watoto watakuwa ni wa kwako na wewe utabidi umenisubiria.
sikiza, nataka aya, wewe umeokoka. Do you know God? Do you know God?
Alafu Ehe.
Kama unajua Mungu, mbona ushindie kukwamilia mambo ya watoto ni wako?
Si ndio nashindwa.
The children are not yours.
Imagine you don't know the truth about the children.
Now, wacha nikwambie, wacha nikwambie, wacha
Ninaelewa ninachopambania. Mimi ni
Hujui, mimi
nikwambie.
mwanaume mwenye hapa.
ndio najua mama.
Umeelewa?
Sasa watoto ni utajiri.
Watoto.
Tunapambania nini? Watoto ni utajiri.
Watoto ni utajiri, wana baraka zao.
Utajiri. Wana baraka zao.
Inawezekana baraka haziko kwangu, kupitia watoto nikapata baraka.
Ukiwaweka katika mazingira mazuri, utalea watoto na nini? Utalea watoto waanze kukua chokora.
Wote ni Mungu analea, ni Mungu analea.
Chokora, they don't have tomorrow. Sawa? No, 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 no. Kuna jukumu lako kama mzazi, utoe pesa yako uwekeze kwa mtoto, manufaa uyaone baadaye.
Kesho yangu wewe huijui.
Kesho yako sijui, wakati naona unang'ang'ana kusukuma tu kamuziki kamoja, kamuziki kamoja, kamuziki kamoja.
Umenielewa? Kesho yangu wewe huijui. Kama vile
Nilikuambia hata naweza kufanya manager kwa boma langu, nikulipange 50,000 wewe.
nasema hivi.
Eh? Unashinda tu kusukuma kamuziki kamoja.
Ninasema hivi. Kama vile
Jay akishinda kukudanganya. By the way, you are very stupid. Na naweza kukuanzima hivi, nikutume ushago kwenu. Eh? Kwa wale wamama wa kienyeji, waende wa kuangalia akili zako kama ziko timamu, na sijakutusi. Waende waangalie akili zako kama ziko timamu. Na sijakutusi.
ninakwambia hivi, ninakwambia hivi, sikiliza.
No, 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 sijakutusi.
Kama vile Mungu anavyoweza kutupatia neema ya kuliona jua kesho, ndivyo wewe hauwezi kujua mimi leo nitaamkaje, nitalalaje na nitaamkaje.
Wacha nikwambie kitu moja. Don't.
Si hujui hivyo? Basi mimi naishi kwa neema.
Unaishi kwa neema.
Naishi kwa neema.
Unaishi kwa nyemba, nikuje nipate watoto wangu wamekonda, wacha
You are very stupid. Wewe
Kwani watoto sikeshapata taarifa kama nani?
venye unasema unaishi kwa taarifa nini? Ni nani atasema kama watoto wamekonda?
unakosa maarifa. Sawa?
Okay.
Unakosa maarifa.
Na ulikimbiza watoto hata
Okay, iko hivi.
Unakosa maarifa.
sijui mahali uliwapeleka wewe.
Iko hivi. Ngoja niwaambie kitu.
Unakosa maarifa.
Sina time ya kupoteza.
Usiseme tutakaa kwa neema.
Umenielewa?
Sawa?
Sina time ya kupoteza.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi niko na pesa.
I've tried all my best for this man.
I have money.
Yaani unirudishia at least
Sawa bro, mimi niko na pesa.
Wewe usinishike.
familia yangu umekataa.
No, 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 no.
Kwani vipi? Kwani vipi?
Mimi niko na pesa and you will do nothing.
Unataka kunipokonya simu ama vipi?
Hakuna kitu.
Papokonya simu gani sasa?
Mambo ya simu hii, hii ni simu. Niko na pesa na hakuna kitu utafanya. Sawa? Wacha kushinda kusema mambo unashinda kunitishia mambo ya polisi.
Okay, sasa ngoja nikwambie hivi. Ngoja nikwambie. Wewe si uko na pesa?
No, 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 no. Wewe unashinda kuniambia mambo ya polisi.
Usinisogelee, kaa pale na mke wako.
Si mambo ya kusogelea, unashinda kusema mambo ya polisi.
Ni nini?
Mimi I have money.
Alafu
I can take you, naweza kupeleka hata huko Tanzania wewe. Sawa, hakuna kitu unajua. You know nothing. Na nimekuja hapa nimenyenyekea, si ati nakuogopa bro. Nimekuja hapa ndio tuweze kuongea.
Hata tumenyenyekea sana kwake, nashindwa nakataa.
Eh? I've given much time my friend. Nimekaa nimesubiria huyu, kumbe mwenye amekuja kuongea naye ni kichwa imeharibika.
Even offer ya money ukafanya mambo yako unakataa. Ulete watoto wetu.
Sometimes try to pay attention. Unasikiza watu. Hapo unaona tumefika, ni busara tumetoa kwa watu, ndugu yangu. Hiyo ndio unaweza kuambia.
sasa sikiliza, unanisikia?
Hakuna kitu nasikia.
Swala la watoto umefeli.
Sijafeli.
Umefeli.
Sijafeli.
Umefeli.
Ujue sijafeli, wewe you are living, hujakufa.
Umefeli.
Watoto wangu hawajakufa. I can do whatever it takes to retrieve or rather to recover my children back at home. Sawa? Sawa?
Utaleta watoto.
Na nilikuambia pesa,
Mimi baby yake hapa nimenunua
Wewe.
money talks.
machujo ni.
Pesa inaongea.
Watoto, watoto. Kwani nyinyi hamna mambo ya kufanya mengine?
Nimekuita tuongee kama watu. No, no, no.
Nyinyi si ni wafanya biashara, si ni matajiri, nendeni hata huko mkafanye mambo yenu.
Tuko na mambo ya kufanya.
Acheneni na watoto wangu. Nyinyi mna shida gani? Mna shida gani nyinyi?
Tuachane na watoto. Tuachane na watoto.
Watoto wangu unajua mpaka nawashangaa.
We, nikuulize.
Unajua watoto sio wako.
Mnanunua watoto.
Wacha kushindia kusema sio.
Nikuulize. Kama wakati mlikuwanga kwa nyumba, kama hujaniaso pesa uniambie nitume pesa fulani.
Mmesema kwamba kama mna upendo, kama mna upendo.
Si mlikuwa mnakaa maisha ngumu?
Tulikuwa tunaishi maisha gumu.
Kama mlikuwa mnakaa maisha ngumu na nilikuwa na wasapoti.
Wakati alituacha ndio maana niliamua nimwache.
Huyu nyang'au huyu.
Wewe unanitusi, unanitusi.
Wacha nimuite nyang'au. No, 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 wacha nikuite nyang'au kwa leo. Huyu jamaa hafanyi kazi.
Wewe unanitusi.
Imagine hataki kukubali the fact ya hapana.
Hafanyi kazi. Anaenda kwa waombezi.
Hakuna haja, hakuna haja ya kukaa
No, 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 no.
Hakuna haja kivipi?
Wewe unaenda kwa waombezi.
na matusi gani?
Hakuna haja kivipi?
No, no, kuja hapa tuongee.
Sasa
No.
Kuja hapa tuongee. Kuja hapa tuongee. Unaenda wapi? Umeona kuwa mwanamke. Kuja tuongee bana. Kwani wewe mwanamke? Tuongee hapa. Wewe acha kuvunja heshima hapa. Ujinga. Kaa chini bana.
umenielewa?
Kaa hapa chini.
Sitaki kugombana na wewe.
Wacha kuvunja heshima.
Umesikia?
No, no, no.
Sitaki kugombana na wewe.
Sina mambo ya kugombana.
Umeelewa?
Sasa hata wapi nyumbani?
Hakuna mambo ya kugombana. Wewe unatoroka unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Sometimes ukunywa kipombe ama ni hao watu wa pombe wamekuharibu akili. Kunywa pombe ni watu wa nini wamekuharibu akili. We, nawe umelegea sana kupata watoto wako. You should recover your children back home.
Okay. You know babe, nimekuja kutoka hapa.
Eh? Watu wanataka kukusaidia, wewe saidika. Wewe ni mwanaume aina gani?
We just know tutafanya aje babe.
Who are you? Hebu amka twende.
Babe, hebu kwanza nisaidie.
Utakaa na umaskini hadi lini, brother?
Niambie kama babe, unajua ndio maana nimekuacha at least tuone kama unaweza.
Eh? I want to kickstart your life, bro.
Hebu niachie.
Hauna msimamo wa maisha, nikuachie nini?
Babe,
Nani unataka kupigia simu hapa? Nani unapigia?
we unataka tufanye hivyo?
Hmm? Unatakaje?
Unataka tuende tu kama mimi sijapata watoto wangu, utafanya?
Ah, no, tuafikiane kesho unaleta watoto.
Hakuna watoto mtapata hapa. Hakuna watoto mtapata hapa, nimewambia. He?
Tuafikiane kesho unaleta watoto. Sometimes try to think like a man. Hmm? Try to think like a man. Kesho ulete watoto.
He?
Utatuletea watoto ama?
Haya, enda ufikirie overnight.
Hakuna watoto.
Nimekupea kutoka saa hii, sawa.
Hakuna venye mtapata watoto. Umeshanielewa?
Mimi kama mwanaume na kama niko kwetu Kenya, si mambo, unajua ni kuongea na mtu ana akili.
Kwanza unanisimamia, mbona unadharau sana ndugu yangu? Mbona unadharau? Unajua hapa ni hotelini?
Eh?
Unajua hapa ni hotelini?
Si mambo ya hoteli, hoteli ni kusema nini?
Kaa chini basi.
Hoteli na nini? Umbainisha hao watu wawili, hoteli na nini?
Kwanza wewe si nilikuita peke yako wewe?
Wacha niku no, wacha nikwambie.
Unajua hata nimekuheshimu ili tusiweze kupigana hapa, naweza kuleta vurugu
Sawa, sawa.
Umeniita
hapa.
Unaleta vurugu saa hii sionekani kwa kamera na kuchapa kama mtoto.
peke yangu. Ni mimi nimekuita, sio wewe umeniita. Sawa?
Mimi
I will beat you like a child. I will cane you like a child, a small child. Na wacha nikuambie hivi, nimekupea up to overnight. Nataka watoto.
Babe, kwani umeona kamera mahali?
Kesho, no, hapana. Namwambia saa hii naweza mvuruga hapa, hakuna kamera.
Oh, nilikuwa nafikiria unasema kuna.
Lakini huyu jamaa tunajali maslahi ya maisha yake, lakini haoni. Tunakuchukua kama mgeni huku. Ungekuwa Mkenya ningekuwa nimekuvuruga sana.
Mimi sitaki kukulikwa kwa hizo vitu. Ndio nimekuja kwa uzuri na unafaa kuelewa mimi.
Haya, unajua tutafanya aje
Niambie tutafanya.
unaogopa nini? Kama hauna upumbavu unaogopa nini?
Sina upumbavu mimi, nataka watoto.
sasa? Usiongee matusi. Sasa unajua tutafanya aje?
Nimesema hivi.
Wewe amuka twende, sawa?
Nimesema hivi.
Amuka twende. Nimekwambia by overnight I need a child. Eh? Sawa.
Umesikia usiku na sasa baby, kweli huyu atatuletea watoto kweli? Mimi hata nisikuwa nataka tumwache.
Haya, ngoja niwaambie kitu.
Utanisaidia aje nipate hawa watoto?
Ngoja niwaambie kitu. Umesikia?
Yeah.
Swala liko hivi. Muondoke na hiyo kwamba watoto,
Na uongee kwa busara, usiongee kwa utoto.
nimekwambia hivi.
Hiyo ndio nakukumbusha. Usije ukaongea maneno baadaye ukalia ukajuta.
Nimekwambia hivi, nisikilize, nimekwambia hivi.
Niambie.
Swala la watoto uondoke ukiwaza hivi.
Nikiwaza mimi mwanaume, wewe unajua mimi ni nani?
Ehe, okay, uondoke. Nenda ukijua kwamba watoto ni wa kwangu. Na sina shida.
Wewe uko na evidence gani ukisema ni watoto ni wa kwako?
Sikiliza basi. Sikiliza basi. Ngoja nikwambie kitu. Naongea na mwanaume, naongea na mwanaume.
Evidence iko wapi? Mimi ndio mama mtoto na watoto ni wa Boni.
Naongea na mwanaume, siongei na wewe. Umesikia? Ngoja nikwambie kitu.
Hey,
Iko hivi.
No.
Iko hivi, sikiliza, iko hivi.
Mambo yako, mambo yako
Mimi sina shida, narudia tena, sina shida na watoto. Lakini nitakaporidhika kwamba nimefanya DNA, nitakaporidhika
utafanya DNA, pesa utatoa wapi?
pesa.
Try to reason.
Usitake kujua, usitake kujua. Mimi si ni mwanaume, mimi si ni mwanaume.
Pesa utatoa wapi? We ni mwanaume.
Wewe ulinileta Kenya. Ulinileta Kenya wewe?
Pesa yenye nilikuwa natumia bibi yangu ndo akakutumia kama nauli ukafikia huku.
Oh, ya kuja Kenya, ya kuja Kenya.
Yes. Hmm? Na hapo alifanya makosa makubwa sana.
Mimi naona nyinyi hamjai kuacha.
Ha? No.
pia
Si mambo ya
We,
tuambie babe,
matusi.
usijaribu kunishika.
utatusaidiaje? Huyu anataka kuondoka hapa na
Hakuna kuondoka bro.